Hivi mzee Chaku, mimi wewe nikwambie, sikutaki, mume wangu amerudi. Akiniacha mume wangu mimi unaweza kunioa wewe?
Si dakika 10 nenda nauli, kani unachelewa dakika 10 tu, kani dakika 10 nyingi eh?
Sitaki. Unajua maana sitaki? Kwani wewe babu vipi? Si nimekwambia kama uwezi mimi nikutongozee shoga yangu umuoe.
Mtima sasa mimi nika mtima kuumia, janga la moyo. Mtu akipenda amependa.
Ana mambo ya wanawake Zungwa Zumai, Fatuma ndo mke wake Zungwa Zumai, takaona pano pili wake Zungwa Zumai, amchanganyi vibao kuna se Zungwa Zumai.
Ulikuwa unaongea naye nini mke wangu?
Mimi hapa mgeni niko namuuliza njia, sema kunielekeza ndo kamsemesha ndo kanaelekeza njia.
Unajua hii ni mara ya pili na kuona unasimama na mke wangu. Hivi wewe unajiheshimu kweli? Wewe ni mtu mzima. Wewe hujui kama wewe ni mke wa mtu?
Basi nikamsamehe kwa mwenzangu.
Wewe ni mtu mzima. Kwani hujishikilie moyo wako? Kwani moyo wako unashindwaje kuwa na subira? Unafanya mambo ya kiuni kama hayo. Umri huo na mimvi ulionayo unakuwa mjinga namna hiyo bwana. Wewe unajua kama hii ni haki ya watu? Nakuuliza wewe.
Basi naomba nisamehe.
Na vituko vya Mpemba, Mpemba wa bara huyo, na vituko vya Mpemba.
Aya.
Ah ah. Rudi hapa. Nimemalizana na yule bwege. Sasa nakurudia wewe. Wewe yule mara ya mwanzo ulisema wewe yule kaja kuchukua lake ya matembele. Leo ulikuwa unampelekea la nyanya, la chumvi, la sukari.
Mume wangu nitakwambia kila kitu. Sikufichi hata kitu hiki kimoja. Yule mwanamume mimi ananitaka mimi, yule simtaki. Ananilazimisha anioe, na mimi sitaki. Mimi nina mume wangu alafu baba watoto wangu. Je, unavyonilazimisha utakiniponza nikiachwa wewe utanichukua? Bwana naambia mimi nakutaka wewe, naambia hakuna, labda nikupeleke kwa shoga yangu yule mama pale anaipika vitumbua. Umuoe yule, ana mume, yeye ndo ananilazimisha mimi, lakini mimi mume wangu yule wala simtaki. Kwanza sio type yangu. Kwako yule anaingia mara ngapi? Kitachoniadaa pale kitu gani? Mume wangu mimi yule simtaki mwenzie.
Mke wangu, unanilaghai.
Haki ya Mungu simtaki. Simtaki.
Unanilaghai mke wangu.
Wallahi ninachokiongea ni kweli. Simtaki, simtaki, simtaki.
Unasikia? Sisi ni watu wazima. Sisi ni watu wazima. Mimi kugombana na wewe sasa hivi sitaki. Lakini kama unaniambia ukweli, iwe si kweli. Lakini kama unanidanganya na kuhakikishia, hicho kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Mume wangu nitakwambia ni cha kweli, tena kweli kweli kabisa. Sikuongopei.
Nakusamehe. Lakini nikuona naye tena yule, kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Mume wangu. Asante, tupite huko, ufunguo hapa nimetupa.
Hodi. Hodi bwana. Ah, karibu karibu.
Aha. Karibu sana. Ndio. Hali yako?
Bwana kwema.
Ndio.
Salama.
Habari ya nashukuru Mungu.
Mimi bwana nakupa kazi ya kumtafuta Mpemba.
Sawa sawa.
Unataka apatikane haraka sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu huyu kijana ni mshenzi, ananiharibia familia yangu. Familia yangu ameifanya imeparaganyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila ninapomtafuta mimi sina mahala pa kumpata. Tegemeo langu sasa ni la kuwa ni wewe.
Na
Naamini utampata wewe.
hiyo ondoa shaka.
Ndio.
Mimi na vijana wangu wako makini kabisa. Nitashirikiana na wao mpaka nimpate. Na takwa lako hilo litatimia bila shida.
Mimi bwana nitashukuru. Na ukimaliza kazi yangu vizuri, basi furaha yangu utaiona.
Basi hamna shida. Ehe. Basi hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Haya, haya sawa.
Haya bwana, asante. Asante. Hapa ndio penyewe.
Kaka, nakutegemea.
Asante. Haina una shida.
Haya. Haya.
Haya.
Kama hivyo eh?
Ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini.
Haya haya, asante.
Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo ya wanawake Zungwa Zumai, Fatuma ndo mke wake.
Bala kijeleo cha wakini yani cheupe. Sijui watu wote leo waenda wapi. Ehe.
Asalamu Vipi?
Alaikum salamu shekhe. Safi, wewe ni mtu wa kwanza mimi kuona wa ulamba msuli.
Ah?
Shankata nyigu. Wankata nyigu wewe wakuona kule kama mwalimu wa shule la wankata nyigu musuli wewe.
Mwanangu.
Mbona waema ema iweje?
Huko nilikotoka si pazuri.
Si pazulije?
Nimefumaniwa.
Aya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 . Wewe wakufumania bandari salama hii.
Nimefumaniwa.
Wabala kikufumania lazima kuna michezo wafanya. Wewe mzee wakwata salama kweli wewe.
Nimesimilika mwanangu. Hawajafanya chochote. Gari yangu iko mzima.
Mie ndo mwanao mkubwa na wa kiume mie. Kama la kukuta jambo nieleze.
Hamna. Hajapima oili. Oili hajapima kabisa, iko safi.
Baba wewe usinifiche mie, kama nikupeleka hospitali nieleze baba, nieleze wewe.
Usinipeleke hospitali mwanangu, mimi niko mzima.
Maana wabala wakikukamata tu hapo pana balaka. Wakuacha salama kweli wewe mzee.
Mimi si baba yako.
Ala. Akidali.
Ami vipi?
Ami safi wewe.
Kama kawaida ami.
Ami hapi eleze.
Kama Tuko poa?
Ah, tuko poa.
Wewe kwema.
Mambo mengine?
Ah, shari niko maskani hapa.
Nao mmetulia hapo.
Hayo tatulia. Ami vipi kwa kazi au? Hami wewe waje huku. Eh? Ah?
Kamanda unaweza kuja, tunaye tayari Mpemba hapa. Unaweza kusogea. Tunaye tayari Mpemba hapa.
Hami nasikia Mpemba kwa kazi hau?
Ami tuna kazi naye kidogo.
Kazi ya pesa.
Tumetumia muda mwingi sana kusikilizia ndugu yangu kwa tunaye.
Tufanyeje mwanangu?
Wewe Kidali toka lini wa wasikali wewe?
Ni muda mwingi tumemsubiri.
Kidali na shanga toka lini wa wasikali huyu?
Wewe tulia.
Tuna kazi naye kidogo, tulia Mpemba.
Muda mwingi tunakusubiri wewe.
Wewe
Tulia wewe.
Tulia Mpemba.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba, pateni anatoa namba.
Hivi mna habari gani mmekaa kiasala sala?
Hatuna habari yoyote, sisi tunapiga zetu kazi, tuende zetu nyumbani.
Sasa mimi nimekuja kuwapa habari. Maana mtu atakunyima chakula ila sio maneno.
Habari zote wawili hao.
Kaka yako wote wote, kaka yako amekamatwa na polisi.
Kaka yangu.
Kaka yako Mpemba amekamatwa na polisi. Na aliyesababisha hayo yote ni Mzee Zungwa, yeye ndo aliyemshtaki. Mzee Zungwa.
Mzee Zungwa yupi yani yupi huyo?
Mzee Zungwa huyu anajulikana hapa mtaani, kuna mwingine kwani?
Babangu mimi.
Ndio.
Dao mzee huyu rafiki yangu. Sababu nini?
Ah, tena mimi sijui. Kwani wewe hujui mambo anayofanya nanilii kakako kwa ile familia? Hamna nataka kwa faida. Mimi niwaleteni hilo tu, mengine mimi hayanihusu. Kwa elimu.
Mwanangu, unaona hii ilivyotokea? Yaani mimi sitaki matatizo yaje kutokea tena kwangu mimi. Kaka yangu na baba yangu tayari washakamatwa. Na mimi sitaki nije nikamatwe. Mimi ninachokuomba hapa utoke uende nyumbani kwenu.
Kwa mangu unanitimua kisa kwa safari faza.
Sasa mimi nitafanyaje? Nije nikamatwe na mimi nipelekwe ndani?
Ah, kocha mimi kama nuksi au vipi mwanangu?
Sasa kama kaka yangu kakamatwa, baba yangu kakamatwa, mimi nani?
Sasa mimi ngoja Sasa bali ngoja kwanza mimi nikamaliza na mzee huko mtaani. Maana kila mzee ananifuatilia sana. Sasa baridi mwanangu tutakutana.
Ah! Si kaka yangu naye tena kafanya nini huyu? Maana achelewe kuyavuruga huyu. Sasa huyu kaka, baba, mpaka wakamatwe wote jamani. Da! Hii familia hii.
Si unajua tena hapa mfano kama unaona hapa kuna shimo hili. Mvua ikipiga maji yanajaa. Sasa ndo naokota okota mawe kidogo angalau. Si unajua tena mpenzi wangu, sije ukaja mara msama pia.
Sasa kaka, wewe uko kwa ajili gani?
Wewe ukiongeza njia.
Safi tu ndo unapita vizuri.
Niambie watoto.
Sasa mwenzangu, nimekuja na jambo. Huyu ndugu wako wa chumba hicho hapo? Nimemwona kule juu amekamatwa na polisi.
Amekamatwa.
Eh?
Yeye na baba yake.
Na babake.
Wote wawili.
Wamefanya nini?
Mimi sijui habari hizo. Nimetoka zangu Kuemendo naona hilo balaa, sasa sijui shida ni nini.
Ndio maana sioni movement zake, yani sioni mishemishi kabisa. Huyu jamaa ana machezo yake fulani hivi. Sioni kabisa.
Kwa hiyo kwa ufahamu hilo jambo.
Mimi kwa sijui. Ah, kwa hiyo umepelekwa kituo gani?
Jamani, sijui, ndio ufuatilie tena jirani yako kamsaidie huko ujue, utajua peleleza utajua. Mimi sijui. Wewe si jirani yako?
Nimfuatilie mie.
Ehe.
Mie nimfuatilie.
Wewe.
Jirani hiyo kwa. Jirani hiyo huu.
Roho mbaya. Tusikie yako mwenyewe.
Wewe.
Mwana usani.
Ah, bana kaa bana. Mambo nisimamia simamia mimi sipendi. Kama askari monument, askari wa posta.
We. Hebu rudi. Sasa unapita bila kusalimia, imekuwaje? Sitakuuliza wewe. Unapita hapa kimya kimya bila kusalimia, unaona mimi na mamako tumekaa. Kwa nini utusalimie? Tatizo nini?
Baba, mama, hivi mnanitakia nini mimi mwanenu? Eh? Mbona hamna huruma na mimi? Nimewakosea nini nyinyi? Nimewakosea nini nyinyi wazee? Baba, ni kwa nini umeenda kumweka Mpemba ndani?
Kwa hiyo ndio kilichofanya unune, sio?
Mimi nijua atakuongea neno la maana. Afu hichi kigogo ulichokuwa kwa mume wangu.
Kwani baba Mpemba amekukosea nini kikubwa hasa mpaka ukaamua kumweka ndani?
Wewe, hebu kaa chini. Kaa chini.
Mama, mimi namtaka Mpemba na mnajua kabisa wote mimi nampenda Mpemba. Kwa nini mnanifanyia hivi mimi?
Nakwambia Mpemba hatoki ndani, atakufia jela, ataishi jela kwa matendo yake na udhalimu wake. Huwezi kunipangia hicho unachotaka kufanya wewe.
Yaani huyo katoka huko kaja hapa kutulia kwa ajili ya Mpemba. Hivi yule Mpemba huyu kampa nini?
Baba, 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 naomba ukamtoe Mpemba baba yangu, nakuomba baba. Mimi bila Mpemba sio chochote. Siwezi kufanya chochote bila Mpemba baba, nakuomba babangu.
Nimekwambia Mpemba simtoi. Una adabu wewe. Yule hatoki ndani.
Kama hutomtoa Mpemba ndani, ni bora nife mama. Ni bora nife. Eh? Kuliko kunifanyia haya mnaonifanyia, na mnajua mimi jinsi gani Mpemba mnavyompenda, lakini nyinyi wazazi wangu hamjali. Hamjali hasa wewe baba, haujali. Haujali wazazi wangu. Kwa nini mnanitesa hivi? Kwa nini mnanifanyia mimi hivi? Mama.
Hujui udhalimu aliofanya kwenye nyumba yangu? Au umejitia pamba masikioni? Mjinga mmoja wewe.
Alichokifanya Mpemba yuko sahihi? Eti
Mama, haijalishi.
unasema?
Nishampenda mimi, haijalishi.
Mume wangu umesikia mambo haya?
Nisha na penzi lake kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe.
Shikamoni.
Akina nani?
Wazee wangu.
Wazee wako akina nani? Wewe unashinda kusema shikamoo baba, shikamoo mama. Wewe umesimama shikamoni. Kaa chini hapo.
Mzee anazingua huyu.
Nini maana ya kuzingua?
Mzee kantimua hapa mtaani kwake, kaona haitoshi, kaenda kumchukua kakake na mshikaji wangu pamoja na fadha yake anakuatia ndani. Sasa sijui maana yake nini.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Akawatoe.
Sasa nakwambiaje? Alilosema mume wangu na mimi niko pamoja naye. Amtoi Mpemba wala baba yake Mpemba wala mjirani yake Mpemba. Sasa mna hiari yenu. Mizali msharudi kwenu hapa mmefika. Si ndio mume wangu?
Mimi sina cha kuzungumza. Wao wameshaamua kurudi nyumbani, wacha warudi si kwao. Tatizo liko wapi? Ila wanachotakiwa wajue kwamba sisi ni wazazi, wao ni watoto. Wasiwe na matamanio ya kutupanda sisi kichwani wakaamua wao. Hilo haliwezekani.
Baba na mama, kwa nini hamtaki kutusikiliza sisi eh? Na mnachotaka nyie ndo sisi tufanye. Kwa nini? Eh? Kwa nini mama? Baba.
Lakini mama kumbuka wale pale jamaa mimi mlionifukuza hapa ndio wamenokota wao mtaani kwenda kujistiri kwao. Kwa hiyo tukumbukeni hata fadhila.
Fadhila gani bwana wewe? Tumkumbuke fadhila sisi wewe siku ngoma yako alikutunza. We vipi we mtoto wewe?
Hata kama hajaja kunitunza lakini tukumbukeni fadhila. Mimi sasa hivi mnamjui ningekuwa wapi kama ningekufa huko.
Hapa hakuna utu binadamu wala uungwana, na hapa fadhila hakuna. Sijui umenielewa? Mume wangu ulichokiomba kimefanikiwa. Si ulisema pale kwamba hawa watoto wetu warudi tukae pamoja, na ndio washarudi.
Ni jambo jema, ila mimi nasisitiza kwamba adabu itawale na ichukue mipaka yake. Kinyume na hivyo, mimi sitakubali wanipande juu ya kichwa. Hapana.
Sawa. Kama mtomtoa Mpemba ndani, jiandaeni kwa mazishi yangu baba.
Wewe pita huku kajinyongee huku. Pita huku kajinyongee huku. Tisha hapa sisi.
Mfanye uingie mtaani. Umeelewa? Uingie mtaani tukavuruge vuruge, hapo pale kuna shamba mmoja hivi. Huyo maokoto kwa mengi. Boya boya fulani mfupi hivi.
Au sio?
Kuna ndio kamvuruge.
Pemba na mbwembwe nyingi, wevisa kibao mpaka natisha. Mtaani anajiona kingi, yekabali yao anakinukisha. Usiombe akikuchamba.
Kaka samahani.
Nakusikiliza.
Nilikuwa nahitaji msaada kutoka kwako.
Wewe unataka msaada kwangu mimi? Yaani wewe unataka msaada kwangu mimi? Msaada gani?
Yule jirani yako Mpemba amekamatwa pamoja na baba yake.
Mimi najua vizuri sana kama Mpemba amekamatwa na babake amekamatwa. Wewe unataka mimi nikusaidie nini?
Nilikuwa naomba unisaidie mimi na wewe tushirikiane ili niweze kumtoa Mpemba ndani.
Hivi wewe unajielewa kweli? Umesahau kila kitu, yaani umesahau kila kitu. Wewe mimi ulinitukana, ulinidharau mimi. Ulinijibu jeuri, kuna siku umetaka kunipiga mbele ya mpenzi wangu. Sikiliza mwanamke, nikwambie, kama mtu haumtaki, mwambie tu kistaarabu. Sio matusi, kejeli, dharau. Unaona leo unakuja kuniomba msaada.
Na ndio maana nikatanguliza neno samahani.
Anyway, njoo baadaye pale nyumbani tujue tunafanyaje. Sasa hivi mimi na haraka, hebu niache kidogo.
Na sawa. Asante.
Na vituko vya Mpemba.
Aya, nishana na penzi lake, kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake, yeno kashapenda mwacha take asitake.
Ndio angalau na ripoti maalum za kuifikisha sehemu pale.
Sawa mwenyekiti.
Karibu.
Asante kaka.
Ndio.
Habari za kazi?
Hapa tunaikana majukumu yetu ya kiserikali, unajua tena mambo yetu haya.
Mimi nimekuja kuwatolea dhamana mkwe wangu pamoja na babake.
Mama, hawa ni wabakaji. Au sio wabakaji hawa?
Hapana, hawajabaka. Kwa sababu mwanangu ni mkubwa mzima.
Mama, sheria za kiserikali zinasema kubakwa sio mtoto wa miezi miwili. Kuingiliwa pasipo na ridhaa ni umebakwa. Leo wewe ukisema eti tuje tutatolee dhamana, sijui tuje kuwatoa hivi hivi, huoni kama serikali inashindwa kufanya kazi yake au wengine wanaojiandaa kufanya, huoni kama tunawakaribisha?
Yule mbona ni mchumba wake na posa amemtolea. Sema basi tu baba yake mkwe ana matatizo nyumbani.
Sasa mimi nitakupa karatasi ya dhamana, utajaza, utamaliza, alafu uende polisi, halafu utajua nini cha kufanya.
Mwenyekiti, hili ni swala la kumaliza hapa hapa, tupolisi tukapate nini? Mzunguko utakuwa mkubwa.
Unajua mimi nakuheshimu sana wewe hapa mtaani muda mrefu. Na mambo haya ya kiubinadamu. Lakini vipi kazi yangu mimi ushaifikiria? Leo nikiwatoa hawa na wengine wanaofanya inakuwaje? Na mimi of course karibia nasafiri. Kama kuna kitu kitaendelea huko nyuma, nani atakuwa nyuma yako au utanimaliza mwenyewe?
Mimi nitawajibika.
Basi. Mgambo,
Ndio mkuu.
naomba niletee bwana Mpemba na baba yake. Naomba niletee hapa.
Sawa mkuu.
Chuma. Mpemba yuko wapi?
Niko afande.
Mnamfahamu?
Tunafahamu.
Nani wako?
Mke wangu.
Mkweo. Mkweo.
Yule kule alisimama kule.
Huyu unamfahamu?
Huyu mama mkwe.
Na huyu naye nasongei na wewe.
Huyu ni mwanangu.
Unamfahamu huyu? Nani wako?
Mama mkwe wangu.
Mama mkwe wenu anakuja kukutoleeni dhamana ya kiubinadamu kwa matendo ambayo mnayoyafanya. Endapo yakijirudia tena, mimi nafanya kama binadamu tu akupita njia. Na wewe Mpemba wewe, tabia zako sio za leo, sio za jana. Mtaani umekuwa na mambo mengi ajabu ajabu. Wanakubezea maji tu. Maji yatakauka Zanzibar utashindwa kuondoka. Mzee, angalia Pacome wa kuzaliwa. Nywele zako hizi hazina kitu cha bleach tena. Na wewe tena ukisikia sasa hivi ngoma sio yako, ya mwanao. Umekuwa kama mbega sasa hivi mdudu wa porini. Kwa nini unafanya mambo ajabu ajabu lakini?
Sawa kiongozi wa kuna tena nikitoka mimi hapa nakuwa mstaarabu.
Wewe sasa hivi ufanye ibada uende peponi. Angalia sura yako ya huruma, maisha yako magumu lakini uyafikirii. Mama, mimi natoa idhini kama mwenyekiti wa mtaa, ila mimi nasafiri wiki hii. Nitachukua muda kidogo kurudi. Lakini endapo likijirudia tena, mtendaji atachukua hatua kali. Na mimi mtendaji ndiyo bosi wangu, yeye ndiyo msimamizi wa serikali. Mimi ni mteuliwa.
Sawa.
Ah, tokeni.
Asante mwenyekiti.
Asante.